Mei 15 mwaka 2021, ikiwa ni siku ya Idi Pili. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Leo tunayo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa kwanza kabisa wa hatua ya robo finali kati ya Simba na Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini, mchezo ambao utapigwa leo majira ya jioni saa za Afrika Mashariki. Lakini pia Yanga wakicheza mchezo wao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na Namungo katika dimba la Majaliwa Stadium. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti akisema mnabishana, tukutane baadaye katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini pia nikukumbusha The Blues Chelsea dhidi ya Leicester City saa 1 usiku, mtanange huo ambao utakuwa mkubwa zaidi. Lakini pia vipigo viendelee. Simba dhidi ya Kaizer Chiefs, huo ndo mambo yamekuwa mengi sana. Lakini pia namuona hapa Mwalimu Kashasha akisema beki bora wa Kashasha amewataja katika gazeti la Mwanaspoti. Mwananchi anasema kazi iendelee, mchezo wa hatua ya kwanza ya robo fainali kati ya Simba na Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini. Namungo Yanga ni mechi dume katika mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Barcelona Madrid Atletico, vita ya Liga hadi mwisho. Gazeti la Mwananchi pia ameandika hayo ishu ya Simba na Kaizer Chiefs katika mchezo wa hatua ya kwanza robo finali. Lakini pia Nipashe akisema Simba Kaizer ni mitufuano. Gomes anusa hali ya hatari, anatoa tahadhari kwa wachezaji, lakini wanasema wamejipanga kisawa sawa kuelekea mchezo huo siku ya leo. Habari Leo akisema Simba hakuna kulala, Yanga ikabili Namungo leo lini katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Gazeti la Uhuru, Simba Sports Club yaahidi soka la TBS kuimaliza Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini. Lakini pia Yanga Namungo ni heshima na ubabe katika dimba la Majaliwa Stadium leo. Lakini pia Jamvi la Habari wakisema Simba Sports Club piga hao Kaizer Chiefs nyumbani kwao, fainali ligi mabingwa Ulaya kupigwa Ureno UEFA Champion League baada ya kuweka sintofahamu na Uingereza kuomba ichezwe pale Uingereza, sasa kupigwa kule Ureno. Caster Semenya kortini kwa kuendesha gari bila tahadhari. Hizo ni habari za kimataifa upande wa burudani. Asante kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuenjoy. Good morning.